Kwa upande wa Singida United, Dani Usengimana ambaye ana magoli matatu ameanza na Deus Kaseke magoli matatu vile vile, lakini wachezaji wengine ambao wamefunga wameanza ni Kenny Ali magoli mawili, lakini pia namuona Shafiki Batambuze magoli mawili na Papi Kambale magoli mawili vile vile. Lubinda Mundia ameanzia bench na mkongwe Niza Hafan naye ameanzia bench, sijui kama atapata nafasi. Lakini marefari wa leo wanaongozwa na yule wakati Hansi Mabena kutoka Tanga, wakati line 1 ni Gaspar Keto, line 2 ni Rashid Zongo na fourth official ni Kasim Panga, wakati kamishna ni Pius Mashera kutoka Dodoma. Hapa kutakuwa na dakika moja ya ukimya, ni mwendelezo wa kuomboleza kifo cha Arthur Mwambeta, mchezaji wa zamani wa Simba na Taifa Stars. Dakika moja ya ukimya imeshamalizika hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Timu hizi zinakutana na ukiangalia takwimu ya mechi tano zilizopita, Singida United wamekuwa na kiwango kizuri tofauti na Azam, ambapo Azam wenyewe wameshinda mechi moja tu, wametoka sare mbili, wamepoteza michezo miwili na yote wamepoteza dhidi ya miamba ya soka Tanzania, kwa maana ya dhidi ya Simba bao 1-0 na Yanga magoli 2-1. Wamevuna alama 5 katika mechi tano. Singida United wameshinda mechi tatu kati ya tano, wametoka sare moja, wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Stand United, wamevuna alama 10. Kwa hiyo mechi tano zilizopita wamekuwa na kiwango kizuri tofauti na Azam FC ambao hawajapata matokeo mazuri kabisa. Wakati wote mpambano utaanza, Hansi Mabena kutoka Tanga, refa wa mpambano huu, anasema sasa wanaume 22 chezeni kandanda katika mchezo wa Vodacom Premier League. Azam FC ama Azam Football Club wakicheza na Singida. Shambulizi la mapema, weka ndani kule, cheza Ali Mustafa moyo, lakini Ali Mustafa amemnyima nafasi ile. Yahya Zaid
Bila shaka ilikuwa ni shambulizi la mapema ambalo Azam wanaitumia dakika ya kwanza kufanya shambulizi dhidi ya Singida United.
amekwenda kucheza Mr. Left Footer Bruce Kangwa Ambrose. Ni goal kick, mipango ile. Refa anasema nyanyuka Yahya Zaid Omar.
Kwenye lango la Singida United. Ni jinsi ambavyo mlinda mlango wa Singida naye akametoka Ali Mustafa, lakini wakati huo ilikuwa tayari mwamuzi alipiga firimbi kuashiria kwamba ni offside, kuweka ulinzi, kiungo na ushambuliaji.
Baraka Yusuf Ali amerudi tena. Baraka gongesha mwamba ile.
Moja ya shambulizi nzuri wanafanya Azam kwa jinsi ambavyo amekwenda, na unaona shuti ambavyo limepigwa, ilikuwa ni moja ya nafasi nzuri kwa Azam kuandika bao la mapema. Mpira umegonga mwamba ule na kutoka. Ona rebound ile.
Ali Mustafa aliamua kutoka lakini akairisha. Tinge jaribu kwenda Usengima, anamwekea Kutinyu, anawekea pasi nzuri sana ile, nafasi ya kufunga. Kambale poteza nafasi ile. Papi Kambale ameshindwa kuonesha sharubu.
Hatari kweli kweli, ilikuwa hatari katika lango la Azam kwa jinsi walivyokwenda walivyogongeana Singida United, na kama ninavyosema pasi za visigino huwa ni hatari, kwa sababu unaona pasi imeanzia ya kisigino kweli kwenda kuleta madhara katika lango la Azam.
Papi Kambale alipoteza umakini, vinginevyo ni pasi nzuri mno, classic pasi ya Tafadzwa Kutinyu, akajaribu kupunguza. Nafikiri shooting yake ilikuwa ni nzuri, lakini vipimo amepiga kwa nguvu mno na makadirio alikuwa hayajakaa sawa sawa.
Walikuwa wameuinua katika maeneo ambayo ilikuwa rahisi mlinzi wa Azam, mlinzi wa Singida United kuudhibiti.
Yahya Omar Zaid, Yahya tena jaribu kwenda Mbaraka, nafasi nzuri sana, weka ndani kule, moja bila. Joseph Maundi anatumia kazi nzuri ya wenzake na kumalizia Kwa usahihi kabisa, ile ni super finish. Wamegongeana vizuri sana Yahya Zaidi na Mbarak. Tazama kilichotokea. Ilianzia kwa Yahya Omar Zaidi, akaingia ndani, Baraka akamwekea Joseph Maundi,
Ni bao zuri wanafunga Azam kwa jinsi ambavyo wameweza kuingia ndani ya boksi la Singida United, wanakwenda wanagongeana, wanacheza, wanakuwa makini, wanatazama mpira ambao walinzi wa Singida United wanashindwa kuondoa na wanakwenda kumaliziwa vizuri na kuandika bao la kwanza katika mchezo huu. Azam 1 Singida United 0. Kipindi cha kwanza mechi ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa Chamazi Complex, Dar es Salaam.
inawekwa kona, cheza Mwadini Ali ameikosa ile, Mbaraka akairudia tena akapatia. Jaribu kwenda sasa Deus Kaseke. Kaseke anaingiza cross ile, kataa Gray Morris anaondosha Kinge. Wanajipanga tena Singida. Batambuze Dan Usengimana anawekewa tena njiani, Usengimana Dan anaanza upya nyuma, anaingiza nzuri sana ile Coutinho, namna gani? Goal kick. Hakutazama goli liko wapi, angezungusha kichwa kile angeweza kumfunga Mwadini Ali.
Ile ni haraka kutazama eneo kubwa kama walivyosema wachezaji katika mpira, pia unatakiwa kutazama ile michoro ukiwa katika eneo gani, kwa sababu alikuwa tayari yuko ndani ya box na alikuwa karibu na sita. Kwa hiyo pale ilikuwa ni namna tu ya kuzungusha kichwa. Sasa ile diving head ambayo alikuwa ameipiga amekosea kwa sababu hakutazama vizuri, kwa amejikuta amekwenda ule mpira unakwenda nje ya eneo ambalo alikuwa akikusudia.
Mwantika anamwacha, anashikwa na Shafik Batambuze. Alikuwa amerelax sana Batambuze.
Alikuwa amejisahau. Sasa kilichofanyika, Mwantika amepanda. Kwa sababu akili ya Batambuze ni Salum Abubakari, pengine angekuwepo eneo lile. Kwa hiyo alichofanya akenda akamzidi, na Mwantika ukitazama ni kipande cha mtu yuko vizuri, mwili wake umekakamaa, kwa hiyo akajikuta Batambuze amekwenda chini.
Wakati umeongezwa dakika moja,
Batambuze huyo. Kulikuwa na mchezaji mmoja zamani akina
nafasi nzuri Enoch hata yuko pale, piga dhaifu kabisa ile Enoch hata. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa. Takwimu hizo bao ni 1 kwa Azam Football Club. Singida United hawajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-0. Yale ambayo yakulenga lango ni 1-3. Kona ni 3-2. Zile fouls ni 5-10. Offside 3-2. Kadi za njano imetoka moja, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa soka Azam asilimia 54, 46 kwa Singida United ambao wameruhusu bao moja katika dakika 45. Kipindi cha pili mpambano huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa Azam Complex hapa, Azam FC goli moja, lakini vijana wa Singida United hawajapata kitu. Dakika za lala salama, lala kwa buriani.
na kupata pengine lingine. Sasa inakuwa ngumu kwa kila timu, inakuwa makini kuona kwamba matokeo yanakuwaje
Yahaya amemwekea Mbaraka Yusuf, filimbi imesikika. Mwantika Kataba Tambuze Makasi anawekwa chini, ni free kick. Baraka Yusuf, eneo zuri kwa Azam Football Club. Salum Kipaga alimchezea foul Mbaraka Yusuf, yale ya mazoezini yale,
ili kuweza Kwa hiyo vitu kama vile ndivyo vinavyofanyika.
cheza ovyo kabisa ile jana ile.
Walitaka kufanya mbinu ile katika mipango yao walichokuwa wakifanya.
Kambala anamwekea Dani Usengimana, Dani anatafuta, anaweka pembeni kule, anawekewa tena Coutinho, lakini Abdallah Heri Sebo Kaonesha ukomavu na kuinusuru timu yake.
Ile fantastic defensive.
Kwa sasa alimvisha vizuri kabisa ile Abdallah Heri Sebo, akakubali mzima mzima. Tafadzwa Kutinyu Makasi anaiachia ile Shafik Batambuze. Yule ni Kennedy bwana. Kennedy anaweka hehe, kadi itatoka hapa. Kennedy amepanda juu kabisa na rasta zile wanafanana kichwani na Shafiki Batambuze.
Alafu Batambuze ameinuka na kimbia, anaonekana kama ajali kwa kile kilichotokea.
Kadi inatoka kwa David John Mwantika, alimchezea foul Kennedy Wilson Juma ambaye alipanda, alikuwa na pepea pepea, alitandika ile, hakucheza mpira.
Kwani faulo hatari, faulo matata ile.
Kigi Makasi anamimina ndani kule, wanashambuliwa sasa, wao wanakimbia vijana wa Azam kwa kasi kabisa. Enoch Yata anamwekea vizuri sana, yuko onside. Yakaizani cheza Ali Mustafa anarejesha tena kule, amemnyima nafasi Ali Mustafa, ndo amecheza mahiri kabisa pale.
Walifanya shambulizi zuri Azam, counter attack, ile mpira ambao ulikuwa kwenye kona ya Singida United baada ya kuchezwa na haraka ukapigwa kuelekea upande wa Singida.
Wanajaribu kwenda tena, David John Mwantika. Mwantika hakuwa na maarifa makubwa ya kufanya kitu cha maana. Ambaye amechukua nafasi ya Salum Kipaga, walishaanza Azam. Bruce Kangwa, nafasi nzuri sana ile, atafanya kitu gani? Anaweka ndani kule, lakini Ali Mustafa anatimiza majukumu yake. Shaban Idi Chilunda alikuwa anajaribu kumuona Ali Mustafa, tazama ambavyo aliwaacha walinzi wale, alikwenda kwenye engo ngumu. Ali Mustafa alikwenda mzima mzima, ni kona itaweza kuzaa goli ama vinginevyo. Anaweka kona kule, Salo oh. Kutinyu, goli ni moja kwa Azam. Kambale Papi cheza Madini Ali, bado Tafadzwa Kutinyu anaweka ndani kule, cheza Cremoris. Enoch Yata anaondosha left.
Singida United walifanya jaribio hilo. Naona jinsi ambavyo waligongeana na mlinda mlango Mwadini alijitoa mhanga, alikwenda kuufuata ule mpira ambao ulipigwa na kukuta mikono na mguu. Jinsi ilivyokuwa aliudhibiti ule mpira, lakini shuti ambayo ilikuwa imepigwa chini naye akadhibiti kwa mkono wake.
Usangima na Dan Katar Abdallah Heri, control nzuri sana, anaingizwa ndani kule, Mwadini kule ameanguka. Yusuf Kagoma, soka inaendelea, amenyanyuka, kairisha. Shafiki Batambuze anamgeuza vizuri sana, anamimina ndani kule, lakini anababatiza. Mchezaji mzuri sana Shafiki Batambuze
Ni mtu hatari alivyopigwa. Jinsi ambavyo Batambuze aliingiza cross ile jalo ndani ya sebule ya Azam. Unaona Mwadini naye akamefuata akajikuta anagongana. Ndivyo jinsi ilivyokuwa. Unaona katika shambulizi ile alipata maumivu, lakini mwamuzi akawa anaendelea na mpira, hakutazama tukio lile. Kwa hiyo kilichomfanya ilibidi ainuke, kwa sababu angeendelea kulala Mwadini lolote lingeweza kutokea, kutakiwa mpira kuchezwa.
anaingiza ndani kule, wanajaribu kufanya shambulizi lakini wanaondosha Azam, wamerudi kwao. Miraji Adam anairejesha tena kule, Papi anajikanyaga, Kutinyu weka hapo, free kick elekezwa Azam. Wachezaji wanamfuata vipi? Tafadzwa Kutinyu yuko chini, ananyanyuka, hataki kukaa, kairisha.
Ile ni kwamba unajua wakati mwingine wachezaji nao wana mbinu za kumshawishi mwamuzi, kwa maana kwamba alipokwenda ule mpira kuupiga kulikuwa kama kuna kibuyu mpira, tukio hilo.
Kwa maana kwamba ulipokwenda ule mpira kupigwa, tuone alipiga yeye, kwa hiyo akaoneka hapo, kukawa na kibuyu kile, lakini mpira ulikuwa umeguswa. Kwa hiyo free kick inapigwa sasa kuelekea Azam, nje kidogo ya D.
Wachezaji watano katika ukuta. Miraji cheza Mwadini Ali,
Jaribio hatari, jaribio matata. Anampongeza mlinda mlango Mwadini Ali, alikuwa makini, katazama mguu na kajua nini wanachofanya Singida United, na akasafiri na mpira kutoa umekuwa kona.
inawekwa kona kule, Mwadini Ali anakwenda kule, Wilson Kennedy, Wilson tena wanaondosha Azam. Refa anasema mechi imemalizika 1-0. Wanapongezana kwamba hii si kawaida, manake walikaliwa kooni dakika hizi za mwisho. Hii ni furaha kubwa kwa Azam, manake ni ushindi ambao wamekoswakoswa hapa kwa dakika zote 90, na huo ndio uwiano wa takwimu. Goli ni moja pekee kwa Azam limewapa nafasi ya kupata alama tatu, lakini mashuti ambayo yamelenga lango 4-2. Na ukiangalia umiliki wa soka, Singida amekuwa mbele moyo kwa asilimia 51 kwa 49. Unazungumziaje namna ambavyo timu hizi zimekabana kwa dakika zote?
Kwa kifupi ni kwamba mchezo umekuwa mzuri kama unavyoshuhudia takwimu zinavyoonyesha. Kwa kifupi ni kwamba aliyecheza vizuri amepata ushindi na aliyefungwa basi ndio hivyo. Matokeo yanakuwa wakati mwingine kuna sare, kuna kufungwa na kufunga. Kwa hiyo Azam amepata ushindi pointi 3, matokeo ya maruhusu, basi mambo safi kwa upande wao.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam FC wakifanikiwa kupata pointi 3 baada ya kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Singida United, ikiwa huu ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa niko na nahodha wa timu ya Singida United Kigi Makasi. Kigi, matokeo umeyapokeaje hasa kama mchezaji?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kujalia kutoka salama uwanjani, hakuna aliyeumia sana. Nadhani ndio mchezo jinsi ulivyo, tumekubali, tumefungwa, nadhani ndio mchezo.
Mmecheza vizuri hasa katika kipindi cha pili, mpira wote mmeweza kuumiliki, lakini mmeshindwa kufanikiwa kupata goli. Tatizo lilikuwa wapi hasa na mmeweza kuwashika Azam ukiwa katika uwanja wao wa nyumbani?
Nafikiri ndio mchezo ulivyo. Kipindi cha kwanza tukuingia vizuri, cha pili tumekuja na nguvu zaidi, wenzetu walikuwa wanazuia. Nafikiri ndio hivyo, nafasi tumeshindwa kuzitumia kidogo, nadhani mechi ijayo tutajirekebisha.
Baada ya mchezo huu unawaambiaje mashabiki wa Singida United kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Nafikiri hatuwezi kukata tamaa, bado mapambano yanaendelea, ligi bado, mechi bado. Nadhani tutajipanga zaidi tuweze kupata pointi zijazo.
Shukran sana. Huyo ni Kigi Makasi, lakini upande wangu wa pili ni naye Agrey Morris, yeye ni nahodha wa mchezo huu katika siku hii ya leo. Agrey, hongera na matokeo haya mmeyapokeaje hasa?
Kwanza nasema asante na matokeo haya na yapokea kwa furaha kwa sababu Singida ni moja katika timu iliyokuwa ngumu. Ila nashukuru tumeshinda mchezo.
Ugumu ulikuwa wapi hasa katika kipindi cha pili? Mmewacha Singida wametawala mchezo takriban kwa dakika zote za kipindi cha pili.
Mpira ndio ulivyo, mpira huwezi ukasema wewe tangu unaanza mpaka unamaliza unashambulia wewe. Kila mmoja atashambulia kipindi chake, atakayebahatika kufunga goli ndo kashinda mchezo.
Kuelekea mchezo unaofuata, unawaambiaje mashabiki wa Azam FC ambao muda wote wako nyuma wakiwa support nyie kuhakikisha mnapata ushindi?
Mimi ninachoambia wasichoke tu kusupport timu yao kwa sababu tunategemea wao. Kwa hiyo wakija na sisi tunapata morali, waje kwa nguvu kushangilia timu. Tutajitahidi kuhakikisha tunapambana mpaka msimu utakapomalizika, tutajua tumesimama wapi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.